Mlezi wa bwana harusi. Mimi ni dada wa bwana harusi.
Siku ya jana lilifanyika tukio kubwa sana, ilikuwa ni ndoa ya Eliud na mke wake anaitwa Beatrice, yeye mwenyewe anapenda kumuita Bite. Ni moja kati ya tukio ambalo lilichukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii sana. So nikaona nikupitishe kwenye vihoja ambavyo vilitokea kwenye ndoa hiyo ambayo imezungumziwa na watu wengi. Niliona uwepo wa mastaa pia wa Jua Kali ndo ambao wamefanya kwa asilimia kubwa sherehe hii iwe kubwa na ifike kwa watu wengi. Kama unavyojua, Lamata Village Entertainment hawajawahi kuwa na jambo dogo. So nitakupitisha kwenye vihoja na vijambo jambo ambavyo vimetokea kwenye ndoa hiyo. Kwanza picha linaanza, nguo ambazo ilichaguliwa, yani style ya mavazi ambayo ilichaguliwa ilikuwa ni rangi ya njano. Hata unaona boys walivaa suti yenye rangi ya njano, na hii ni kwa sababu Eliud ni mtu ambaye ana ile suti yake ya njano ambayo anaipenda na amekuwa akiivaa kwa siku nyingi. Anasema kwamba ndo suti yake pendwa kabisa. So walifanya hivi kama kuonyesha love na kuishi kwenye misingi ya Eliud. So huu ndio ulikuwa mtoko ambao ulichaguliwa na timu nzima ya Jua Kali. Ilikuwa ni njano kwa upande wa kiume na njano kwa upande wa kike, lakini watu wengine walivaa mavazi ya kawaida. Ukiachana na hilo swala la mavazi, kuna hili tukio ambalo nimeanza kukuonyesha hapa mwanzoni. Kwanza hapa utaona miwani ambazo zilivaliwa na hawa mastaa, ni hatari kwelikweli. Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Irene Uwoya unaweza kukutana na hizi aina za miwani. Sijui hizi walienda kuchukua design kwake, kwa sababu miwani kama zote ambazo tunaziona hapo zinapatikana kwa Irene Uwoya, kama hiyo ambayo imevaliwa na Anna hapo ambayo tumeiona kwa Judith Actress, Zelisa na wengine pia. So unaweza kuona ni style ya miwani ambayo ilikuwa ya kichekesho. Nadhani walifanya hivi kwa sababu ndoa ya mwenyewe ambaye alikuwa anafunga ndoa ni mchekeshaji, labda aliamua kwenda na maudhui yake. So unaweza kuona miwani ambazo zilikuwa zinaonekana hapo kama nyota hiyo hapo, lakini kuna miwani kama ya macho tumeiona, miwani ambayo amevaa Dora. Ni vichekesho ambavyo tulivishuhudia, ni vichekesho kweli kweli. Lakini pia unaweza kuona hata miwani ambayo ilivaliwa na Lamata ilikuwa ni miwani fulani hivi ya kichekesho kabisa ambayo tuliiona na tulishuhudia kwenye tukio hili. So hiki ni moja kati ya kioja ambacho kilijitokeza kabla kabisa ya sherehe kufanyika usiku, kwa sababu ndoa ilikuwa imefungwa mkoani kwa bibi harusi, nyumbani kwa wazazi wake. So mkoani ilikuwa ni kuwakutanisha marafiki wa karibu wa Eliud na watu ambao anafanya nao kazi. Ukiachana na hayo yote, kuna hili vazi bwana ambalo lilivaliwa na huyu anaitwa Love Jua Kali, lakini pia kuna Asha Boko. Vazi la Love Jua Kali sasa lilikuwa ni kama vazi ambalo limembana, yani kuna namna lilikuwa halimkai kabisa. Nitakupitisha kwenye video ambayo inamuonyesha kama akihangaika hata namna ya kukaa, yani namna ambavyo vazi lilikuwa limembana kweli kweli. Nitakupitisha chini kabisa huku nikuonyeshe hiyo video ambayo inamuonyesha Love Jua Kali akiwa anahangaika na hilo gauni ambalo nimekuonyesha hapo, namna ambavyo lilimbana kweli kweli. Video yenyewe ni hii hapa. Hapa alikuwa kama amechoka hivi, kama elewi ni kitu gani ambacho kinaendelea, yani sio poa. So unaweza ukaona hapo namna ambavyo walikuwa anaonekana Love Jua Kali na hilo gauni lake. Lakini pia ukiachana na hilo tukio, nilishuhudia namna ambavyo walikuwa wanacheza bibi harusi, bwana harusi na watu wengine wa karibu pia ambao walikuwa kwenye tukio hilo. Ukipita kwenye page ya Instagram ya Eliud utaona namna ambavyo walikuwa wanaenjoy kwa pamoja boys wale na vitu vingi ambavyo vilifanyika kwenye hilo tukio. Kuna hili tukio pia la Leonardo ambaye alisherehesha pia kwenye harusi hii.
Harusi wetu. Makofi kwao kwa mara nyingine tena. Lakini hii naona kabisa Mungu alipanga. Unajua Eliud anapenda kuvaa zile za njano. Alafu Mungu kammachisha na Masai. Unajua yellow.
So kama ambavyo unaona namna ambavyo Eliud alitokea, of course ni Leonardo, lakini pia master wengine ambao walihudhuria hapo. So kifupi ilikuwa ni tukio ambalo lilichukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii siku ya jana, na nilipenda kuona watu walishiriki kwa asilimia zote kumsapoti Eliud kwenye tukio lake kubwa kabisa.
My wife, kwa hiyo nilipita kuangalia usalama alafu niweze kumkaribisha na yeye aingie watu wamuone.
Jamani, sikie makofi mengi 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 na vigelegele. Haya.
Make sure subscribe na turn on notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa.